Lengo kubwa la michezo hii ambayo tumecheza ukiwemo wa leo, lengo letu kubwa ni kujaribu kutafuta mapungufu zaidi baada ya mazoezi ambayo tumeyafanya, kuweza kuona ni sehemu gani ambapo tuna mapungufu, lakini pia kujaribu kucheza kwenye plani ambazo tunataka sisi kucheza katika mechi inayofuata. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ilikuwa ni mechi ya mazoezi ambayo imetupa sisi mwanga kuona ni sehemu gani tunapaswa kurekebisha na sehemu gani tunapaswa kuongeza nguvu. Na hii leo na jana tulikuwa tunafanya matayarisho ya mwisho baada ya matayarisho ambayo tumeshaanza kuyafanya kabla, na kesho timu inaondoka. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio matayarisho ya mwisho kiwanjani, na tutafanya matayarisho mengine tunapofika Cameroon, lakini kwa kufikia hapa tumefunga ukurasa wetu wa matayarisho kwa ngazi hii. Kumbuke kwamba sisi tuna michezo miwili ya mkondo wa mwisho wa kufuzu kwa kombe la dunia, na tunakwenda kucheza ugenini na tutakuwa na mchezo marudiano nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunajilinda vizuri, kuhakikisha kwamba hatuwezi kuruhusu magoli kule ugenini wakati ambapo tunatafuta sisi kupata goli la ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima tubalance vizuri kujilinda na pia kushambulia. Kwa hiyo maana mapana ya mechi hizi ni kupata timu ambazo zina uwezo mkubwa zaidi, sawa, na sura zaidi ya kimataifa, ili tuweze kuona kwamba je, defense yetu ina mapungufu gani na ni sehemu gani tuna kwenye kushambulia tuna mapungufu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuona kwamba tutakuwa bora kwenye eneo la kujilinda, lakini pia kwenye kushambulia. Sisi tuna timu bora kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao wana vipaji. Hii ni silika wa Tanzania, kwa hiyo tuna vipaji, lakini tunacheza na Cameroon, watu ambao wanatumia nguvu kubwa, wana matumizi makubwa sana ya nguvu kwenye kucheza, lakini pia hata structure zao wao ni wakubwa kidogo tofauti na wachezaji wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo tumejikita kuhakikisha kwamba namna gani tutapambana na hao watu. Ndio maana tumeomba mechi na Yanga ambao wana kariba wachezaji wa hiyo aina, na tumeweza kuona wasichana wameweza kupambana. Kwa kazi yetu sasa ni kuona kwamba yale ambayo tumejaribu kuyaainisha hapa tunayafanyia kazi kwenye makaratasi na mwisho wa siku kufanya kazi kiwanjani. So matumaini yangu kwa mambo ambapo nimeona hapa, tuna nafasi kubwa ya kuweza kucheza against Cameroon na kupata matokeo mazuri.
Labda ukiongea na mashabiki, ukiongea na Watanzania kwa ujumla, unaweza ukawaambia nini tunapoenda kushiriki kwenye mechi?
Cha kwanza watukabidhi imani kwamba tunakwenda kupambana kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tungependa kusikia na kusoma kila kitu kizuri kwa ajili ya nchi yetu, kwa maana wachezaji hawa wanapaswa kupata kuwa motivated kwa kusikia na kusoma Watanzania wenzao wanawasapoti vipi. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo tungetamani kuliona muda wote, na hata mataifa ya nje na wao wanafuatilia kujua timu yetu ikoje, wanafuatilia kuona support ya Watanzania ikoje, so wanapata kuona. Kwa hiyo kikubwa ni wao kuisupport timu, lakini kuiombea dua, kwa sababu sisi tuko mbali na wako nyumbani. Tukaichukua mechi ugenini tuje nayo Tanzania, halafu kwa pamoja tushirikiane kupambana kwa watu wa Cameroon.
Asante sana.
Asante. Cha kwanza watukabidhi imani kwamba tunakwenda kupambana kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tungependa kusikia na kusoma kila kitu kizuri kwa ajili ya nchi yetu, kwa maana wachezaji hawa wanapaswa kupata kuwa motivated kwa kusikia na kusoma Watanzania wenzao wanawasapoti vipi. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo tungetamani kuliona muda wote, na hata mataifa ya nje na wao wanafuatilia kujua timu yetu ikoje, wanafuatilia kuona support ya Watanzania ikoje, so wanapata kuona. Kwa hiyo kikubwa ni wao kuisupport timu, lakini kuiombea dua, kwa sababu sisi tuko mbali na wako nyumbani. Tukaichukua mechi ugenini tuje nayo Tanzania, halafu kwa pamoja tushirikiane kupambana kwa watu wa Cameroon.